Okay, mtazamaji, karibu sana kwenye episode ya 5 kwa mara nyingine. Basi hii ni ile tamthilia yetu inaitwa Fall in Love. Ndio kwanza tupo katika episode ya 5, tunaendelea mbele kwa mbele. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Karibu sana basi kwa mara nyingine mtazamaji, wakati huo pia nikikupa ujumbe kutokea studio. Basi huu ni ujumbe ambao unamhusu moja kwa moja daktari maarufu kwelikweli, anaitwa Daktari Isaka Hamisi Ali. Kama inavyoonekana katika skrini yako, huu ni ujumbe kutoka kwake. Huyu ni mtaalamu wa dawa za tiba lishe ambazo pia zinatokana na mimea ya asili. Basi ikiwa una tatizo lolote ambalo basi linahusiana na mambo yaliyoandikwa katika skrini yako kama jinsi yanavyoonekana, unaweza kuwasiliana na daktari huyu akakusaidia. Haijalishi una matatizo ya moyo ama una tatizo la figo ama una tatizo sijui la bawasiri, wako wengine wanapata matatizo ya uvimbe ama ganzi, matatizo ya macho, kama una shida ya pumu, UTI sugu, matatizo ya hedhi, haijalishi una shida gani mtazamaji, kwa kiasi kidogo tu cha fedha Daktari Isaka Hamisi Ali anaweza kukusaidia. Lakini zaidi ya yote, daktari huyu amefanya jambo moja la maana kabisa, ya kwamba anapatikana kote Tanzania pamoja na kule visiwani Zanzibar. Tazama hapo mtazamaji, ikiwa basi unaiona kabisa namba ambayo inapatikana katika eneo lako ama mkoa wako, hebu inakili mara moja na kisha basi utaipiga kwa wakati wako. Daktari Isaka Hamisi Ali anapatikana na vile vile basi anashirikiana na wataalamu wakubwa kabisa wa kiafya ambao hawa basi ni kutoka kule Asia. Na hii nataka nikwambie ukweli kabisa, hawa ndio wataalamu ambao wanajua maana halisi ya dawa za tiba lishe ambazo zinatokana na mimea ya asili. Kwa hivyo achana na matapeli, ungana na Daktari Isaka Hamisi Ali ili basi uweze kupata huduma kutoka kwake. Nambari yake ya simu hiyo hapo unaweza kuitumia. Hakikisha unapowasiliana naye mwambie umelisikia tangazo kutoka kwa Mr Informer ama basi kwa DJ Lukindo. Wewe mwambie tu vyovyote unavyojua, kama ukimwambia umesikia kutoka kwa Michael Lukindo Mr Informer, vyovyote vile, ili mradi basi ajue kwamba ujumbe wake umeupata kutoka kwa nani. Haya, hii ni video mtazamaji, usiseme ah, DJ mbona ameiondoa haraka haraka. Haijaondolewa haraka. Ikibidi kama unaihitaji tena, unaweza kurudisha tu video nyuma mtazamaji, na utapata nafasi ya kuiona tena ile namba ya simu ama basi yale maeneo ambayo basi madaktari kutoka katika taasisi ya Daktari Isaka Hamisi Ali yanakopatikana.
哦，係啊，返醫院做啲嘢。
欣彤話你尋晚嚟搵過我，係咪有咩事啊？
啊，
Basi binti amepatana na huyu anko, ambapo basi mara ya mwisho nikwambia huyo anaitwa Daktari Bai.
先。
Mwambia vipi, mbona kama vile ghafla tu ulibadilika baada ya yale yaliyotokea jana?
係咪有事啊？
Hebu niambie tatizo ni nini, huna raha? Sasa anko akaanza kujifikiria fikiria, mwambia nisikilize hiyo chini.
雨晴，你尋晚
Nataka nijue jana kwani wewe ulienda wapi usiku? Jana ulikuwa wapi? Akasema unajua jana baada ya kutoka kazini, nilienda kazini, nilipotoka kazini, kusema ukweli ilikuwa tayari nimechelewa sana. Kwa hiyo basi ilinibidi niende nitafute mahali pa kupumzika. Sasa Kakabai hapa ashajua kama huyu dada ana boyfriend. Jana hakurudi, ina maana kuna nini kiliendelea. Akamwambia lakini jana mimi nilikuona kule hospitali ukiwa na Yanfei. Binti akasema ndio.
我尋日有啲
Sema kusema ukweli mimi jana sikuwa najisikia vizuri. Akamwambia basi usijali, huna haja ya kujieleza sana. Maana yake ukisema ujieleze sana, pengine basi hiyo kidogo inaweza kukutoa katika hali yako ya kawaida. Kakabai akaamua kumwacha kwa kumpa bye bye. Kwa staili hiyo hiyo, kanyaga tu pedali za baiskeli zinaondoka. Binti akabaki akiwa anaangalia, na pale alipojua kwamba basi kumbe bro tayari alikuwa na taarifa ya kila kitu, hiyo kidogo ilimfanya hata yeye mwenyewe kujiongeza.
飲下。
Lakini kama kawaida basi Yanfei bado alikuwa akiendelea katika kwenda katika ile pub mara kwa mara.
要啲咩話？有啤
Hebu niambie ni kitu gani unachohitaji labda niwahudumie? Haya basi binti kama kawaida anafanya kazi zake, na kama unavyojua kazi hizi za usiku, watoto wa kike lazima basi wavae vitu ambavyo vitawaacha kidogo namna fulani wanakuwa wazi. Sikutegemea kama ni wewe na leo umenisalimia.
酒咁。
Anasema najua kama leo nimekusalimia hivi si hujalewa bado.
真實
Anasema hapana, lakini mimi si mtu wa kuleolewa kila mara. Kwa nini unanifikiria hivyo?
上咗癮係嘛？
Binti akasema sikutegemea tu kama nitakukuta katika hali kama hii. Basi kijana anasema kweli mimi pombe naipenda, lakini sasa sio tu kwamba ni pombe naipenda, hata na wewe nakupenda pia. Basi binti alibaki akimtazama
我同你講下笑嘅啫，我係驚你。
kijana mara mbili mbili. Baada ya kusikia yale maneno inakuwa kama vile basi alimuingia katika moyo wake. Basi kijana alimruhusu aendelee kufanya kazi zake, wakati huo na yeye akiendelea kupata kinywaji pale taratibu. Haya, tunakukumbusha mtazamaji juu ya umuhimu wa kusubscribe katika channel yetu hapa. Maana yake basi mara kwa mara huo ndio ujumbe ambao ni vizuri ukiuzingatia. Kama ukifanya hivyo mtazamaji, Maana yake ni kwamba kila kitu kinakuwa kinakwenda vizuri kabisa. Hebu tazama jinsi inavyofanyika kama tunavyokuelekeza kupitia skrini yako hapo kwa upande huo wa kulia. Unaona jinsi inavyofanyika. Haya, basi ilikuwa ni utaratibu kwamba huyu jamaa ilipokuwa kila siku huyu binti anapoenda kazini, yeye alikuwaga anatoka nje anasubiria mpaka binti amalize kazi zake.
係咪
Sasa muuliza, mbona hujaenda kwenye kazi zako?
波仔啊？
Na leo hujalewa kweli? Maana yake uko hapo utaweza kuendesha peke yako?
搭 車就
Anambia alikuwa niko hapa nakusubiria wewe.
係咁啊就
Binti akamwambia, lakini kwa nini unisubirie mimi? Mimi niko zangu na mambo yangu, inabidi niende zangu nyumbani. Sasa ndio binti alipomwambia vile, jamaa akasema hebu subiri kidogo.
我而家就已經
Mwambia hebu nikuulize, kwani wewe hujaelewa bado mimi nakuchukuliaje? Yaani ninapoliona tu gari lako, basi huwa najisikia siko salama kabisa.
點算啊？
Kwa hiyo utanisamehe kidogo.
停，你都係唔好坐巴士，
Kwambia lakini Yuching, hebu usipande basi bwana.
驚 傳染俾
Mimi nimekuja kukuchukua hapa na private. Kwa nini upande basi?
等我送你咯。
Acha mimi nikuendeshe. Usiweke sana akili ni vitu vidogo vidogo. Na kuomba niko chini ya miguu yako. Hebu fikiria mtu una gari lakini unaweza ukamwomba mtu huko chini ya miguu yake. Sijui kwenye viatu kule, huko chini, huko kwenye mavumbi. Unamwomba apande gari lako eh? Ah, hakika mapenzi. Lakini wakati huyo mtu akishakupenda sasa, na wewe unaweza ukafanya vile unavyotamani. Lakini mwanzo mwanzo sasa kumpata sasa. Leo binti alipanda gari ya mshikaji huyu akajiachia. Sasa anashangaa jamaa ametoka. Akajua kafungiwa kule ndani kaachwa. Sasa yeye hajazoea vitu vya kufungiwa mlango, sio nikafungua mwenyewe.
呢度啊，
Wewe kwa nini umenileta huku?
啊，冇啊，
Sema unajua bado nimeona muda unaruhusu.
冇。
Sasa nimesema hebu ngoja tupite hapa kwenye hii park ili tuweze kupoteza muda kidogo.
坐完海盜船，
Pengine si vizuri kutoka kazini tu kukimbilia nyumbani. Wewe unaweza ukapoteza mawazo kidogo hapa.
坐喺度。
Sasa kamuuliza, wewe mimi na wewe tuna mahusiano gani mpaka unilete hapa?
雖然係冇關係，
Hapana, si lazima tuwe na mahusiano, lakini unaweza ukaniamini tu.
真㗎，行啦。
Wewe twende bwana.
唉，冇事㗎，行啦。
Tutakuwa tu salama.
喂，你夾埋
Lakini wewe si unahitaji kujadili kwanza na mimi?
商量喎，
Kwa nini unanipeleka peleka tu bila kuniambia vizuri? Sasa apelekwa sehemu inaitwa Columbus Adventures. Hapa bwana, watu wanakaga kwenye mabembea ya umeme. Aka kitu kaliwahi kuanzishwa Tanzania. Watu kila siku wakaanza kupata ajali. Bembea lile la umeme watu wanaenda huko juu nakuta mtu karushwa. Sasa mwingine naye anakuwa anachungulia chungulia pembeni, mara shingo inakatwa. Mwingine ananyoosha mkono anataka pepe pepe upepo, mkono unakatishwa. Basi ikawa ni vituko tu. Yaani kila kitu ambacho Watanzania wamejaribu ilikuwa vinatokea vituko tu. Sasa haya magari na yenyewe yaliletwa. Kila siku yanagongwa, ni kuharibiwa. Lakini kuna baadhi ya maeneo mpaka leo ukienda unayapata. Hata ukienda katika baadhi ya maeneo katikati ya mji, Mlimani City pale yapo. Kuna baadhi ya viota viota vya kujiachia Kigamboni kule. Nafikiri unanielewa eh? Yako eh? Haya basi, tazama mtazamaji, siku ile binti alijikuta katika hali ya kupata good time. Unajua amekuwa na mawazo kwa muda mrefu. Unaweza kuona sasa anaanza kutabasamu, ameanza kusahau kidogo kidogo mambo yanayomkabili. Kipindi anamuuguza mama yake, akili yake kwa kiasi kikubwa sana ilikuwa ikimfikiria mama yake zaidi katika kumuuguza kuliko kitu kingine chochote. Lakini sasa hivi basi binti amekuwa na uhuru zaidi, amepata time ya kujiachia zaidi, ile hali ya kuwazawaza imepungua.
覺得
Kamwambia sasa unaonaje? Umeenjoy?
真嘅，
Kamwambia kidogo.
花公子
Lakini unaonekana wewe kaka player.
手好閒，同班豬朋狗友飲飲食食。
Hivi mbona wachukui marafiki zako ukatoka nao kama hivi, unanichukua mimi wa kike?
我自己，
Akamwambia wewe tulia basi. Yaani kwamba wewe unataka nizunguke na wanaume kwa nini?
啊，我都係隨口講下，
Ah, kwa hiyo wewe ndo tabia yako eh.
你冇講錯，
Hebu acha hizo basi. Kwamba mimi ndo tabia yangu kuleta watu huku. Jamaa anajishtukia. Sasa pipi yenyewe kuila hawezi. Yaani sio vitu ambavyo kazoea. Ila leo kafanya kwa ajili ya huyu mtoto.
真嘅。
Akamwambia unajua kwa nini nimekuleta hapa? Leo ni birthday yangu.
真㗎。
Wewe kweli?
唉，有錢嘅代價，
Akamwambia ndio hivyo, yani kwa kawaida yani faida ya kuwa tajiri tunaishiliaga tu kuwa maskini.
我從來
Mimi I mean kuwa na upweke. Yaani unaona leo ni siku yangu ya kufurahi, lakini baba yangu hayupo hapa, mama yangu hayupo hapa. Kwa hiyo basi mimi nakuwa tu niko mwenyewe mwenyewe, najikuta naishi tu kinyonge kinyonge.
失敗，
Wao huwa wanajali zaidi biashara zao.
佢哋就會有
Sasa kwa kweli hii kidogo hata na mimi huwa inanifanya niko tu mwenyewe mwenyewe.
我瞓
Nikitoka nyumbani naweza kwenda popote napotaka, naweza kupata chochote ninachopenda. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku yani siwezi kabisa kusema eti napata furaha, na marafiki zangu ni wachache sana.
州嘅寄宿學校，
Mwambia tangu nikiwa boarding school bado sijasahau mpaka kesho.
我永遠會同我
Mama yangu alikuwa akiniahidi kila wakati atasherehekea birthday yangu na mimi, lakini mwishowe huwa hatokei.
咧，佢都係冇嚟到。
Sasa namwambia kwa kweli hicho kimenifanya niwe na hasira sana.
喊住
Mara kwa mara najikuta nalia tu na kuwa mpweke. Nimekuwa tu katika hali ya namna hiyo mara zote.
飛
Basi huwa anajiambia mwenyewe tu happy birthday Yan Fei. Basi anacheka jamaa, anamsimulia binti kwa hisia kali sana.
之後
Mwambia kuanzia wakati huo basi sijawahi kuhangaika tena kulia eti kisa sijafanyiwa birthday.
冇 再喊過。
Kijana anamuelezea kitu kizito sana. Lakini wakati anamuelezea hivyo, kumbe binti naye ana ya kwake. Unajua unapomuelezea mtu mambo yako, inawezekana yule mtu naye pia ana mambo yake. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kuna vitu unamsababisha yule mtu anakuwa anavifikiria kwamba kumbe huyu naye pia anapitia mambo kama haya. Unajua watu wengine pia huwa wana mawazo ya hapa na pale kwamba kama mtu labda pengine ana access ya kupata chochote anachopenda au kula chochote anachohitaji, labda anaweza akawa hana stress kivile. Lakini sasa binti aligundua kwamba kumbe kijana ana maisha ambayo kwa namna fulani yana upweke kwa namna yake. Sasa wakati anaondoka akamwambia basi haya, happy birthday.
樂。
多謝你。
Basi kijana akamwambia asante. Hatimaye basi aliwasha gari yake akaondoka. Lakini wakati alipoondoka, mtazamaji, pana mwanamke alikuwa akimfuata huyo bibie kwa nyuma.
做咩？唔認得
Wewe vipi? Kwambia nani wewe? Bibie akamuuliza, kwani mimi unitambui? Sasa huyu ni demu wake na huyu jamaa Yan Fei. Leo kaja mwenyewe, alafu kapiga kile kimini kabisa.
叻啊？
Binti alikuwa ameachwa pale katika chuo chao. Sasa tuongee mimi na wewe kama wanawake.
做咩都咁主動？
Unajua, sikiliza Miss Wang, mimi sijui unachohitaji ni kitu gani. Bado sijakuelewa mpaka sasa hivi.
做咩？
Hebu niambie, nini shida?
我諗你可能係誤會，
Ninaamini kama kuna namna utakuwa umenielewa tofauti.
朝早頂眼
Jana asubuhi nilikuona ukiwa unatoka chumbani kwa mume wangu.
行錯路
Halafu leo pia unasema eti nimekosea wakati nimeona amekushusha hapo na gari.
因為我唔需要
Akasema hapana, mimi kwa huyo Mwijaku mimi.
令你誤會，真係唔好意思。
Inawezekana kabisa utakuwa umeniona tofauti.
嘅，
Au wewe umenionaje kwani?
唔錯啊。
Mwambia sikiliza, au labda pengine unaringia huo uzuri uliokuwa nao. Nikuchome na pasi kama yule dada na kuuliza nikuchome na pasi.
姐，朋友真係
Binti akasema hapana, si hivyo, labda pengine wewe ndio ulivyofikiria.
我啦，我而家都冇。
Mimi wala hata sina muda naye. Halafu hatujawahi hata kuwa karibu mimi na yeye.
既然你知
Halafu tangu nijue kwamba ni boyfriend wako, yani sijawahi hata kumtamani. Basi unaambiwa Daktari Wang, binti anaitwa Mimi Wang, ni daktari. Kaja leo kumind, anaamini huyu mwanafunzi anatoka na jamaa yake. Mwambia mimi hata simuhitaji yule jamaa.
見得多啦，
Sikiliza, mimi nawajua watu wengi wanaoongea kama wewe. Wewe unaonekana umesomea na umegraduate kabisa kudanganya.
咗顏飛
Yaani umekuwa ukimfuatilia mpenzi wangu Yan Fei kwa muda mrefu sana, alafu unajifanya unakana.
你要記得
Sasa niambie, ni kiasi gani cha pesa nikupatie ili uachane naye?
黃小姐，
Aya, Miss Wang, nani amekwambia mimi nahitaji pesa kwa ajili ya mwanaume? Hapana, tafadhali utakuwa umenielewa tofauti kabisa. Mimi sio namna hiyo. Sasa sikiliza, nakwambia ukweli. Mimi nampenda sana mpenzi wangu Yan Fei. Yaani nampenda. Yaani kama nisipomwona dakika tu yani najikuta sijui najisikiaje. Ndio, asante sana kwa yote uliyoyasema, nashukuru pia kwa kuzungumza nawe. Binti akaondoka zake. Unapokutana basi na Yunjin, ni binti msomi sana ambaye hataki mambo ya Kiswahili Swahili, mambo ya kuanza kuchambana chambana, kunyoshiana vidole sijui na nini. Binti hapendi kabisa. Lakini angalia, ilipofika tena kesho yake baada ya mida ya kazi, jamaa kama kawaida akaenda akawa anamsubiria pale nje. Namwambia sasa vipi sasa? Si leo umeshamaliza kazi, ingia basi kwenye gari tuondoke.
唔使啦，自 己返去。
We, nani amesema naenda na wewe? Hapana, mimi naweza kwenda nyumbani tu peke yangu, samahani kaka.
使咩自己返去啊？
Lakini kwa nini uende nyumbani peke yako na mimi niko? Twende mimi nakupa lifti. Hapana kakaangu, hizi lifti hapana. Lifti hizo ndugu yangu, mwisho wa siku nitapata mimba.
好啊，你去邊度？
Kwa hiyo wewe unataka kwenda wapi? Basi wewe sema mimi nitakupeleka. Sasa binti akamsikiliza akamwambia, okay, kuhusiana na wapi pa kwenda. Lakini Yan Fei, hebu nisikilize kitu kimoja.
但係
Hebu tusaidiane mimi na wewe, naomba tubakie tu kuwa marafiki. Kwa kweli mimi sipendi sana matatizo, na wakati mwingine girlfriend wako wananitafuta, naanza kuongea naye anahisi vitu vingine. Hebu tafadhali, hebu tuliweke hili vizuri. Jamaa akawa ameshaelewa.
咁
Mwambia, kwa hiyo kumbe basi mimi Wang alikuja kukuangalia, alikuja kukutafuta. Basi hebu ngoja nikuelezee.
大先。
Yan Fei, sikiliza nikwambie. Ukweli ni kwamba kakaangu, mimi hata siko interested kusikiliza labda unataka kuniambia kitu gani, wala sitaki kujua kama huyo dada na wewe sijui mna mahusiano ya namna gani, sijui mkoje, sijui nini.
我冇係你哋。
Yaani mimi sitaki hata kuelewa chochote. Binti akaondoka. Mtazamaji, ogopa sana binti anayeongea kama huyo dada.
Yaani mimi sitaki kuelewa, labda sijui eti sijui nini, yani wewe na huyo mtu wako. Ukisikia hizo jua huyo mtu kanyooka kama rula. Haya, mtoto wa kike akasepa zake. Haya, angalia sasa, hii nayo ni nyingine ya kushangaza kidogo na ya kufurahisha pia. Kama unavyojua katika hizi pub wakati mwingine kuna baadhi ya watu ambao wanapata nafasi ya kuimbaimba zile zinaitwa karaoke. Sasa leo basi binti anaitwa Mimi Wang. Leo alikuwa ana enjoy mwenyewe na mambo ya karaoke na nini. Basi kijana akaenda pale akamchukua kwa nguvu sana. Kumbuka ni boyfriend wake na wengi wanajua kwamba ni boyfriend wake. Akatoka naye sasa speed speed mpaka nje. Mbona unaniumiza mkono mimi? Kwani uniite kwa kunivuta hivyo kwa nguvu hivyo?
你同雨晴講咗啲咩？
Haya, jana ulimwambia nini Yuching?
我冇講
Mimi sijamwambia kitu.
同佢講咗啲乜嘢？
Nakuuliza tena, jana ulimwambia nini yule dem?
喎，佢講你
Wewe mbona unanifokea? Mimi sijamwambia kitu. Mbona unanifokea? Mimi nimeenda tu nikamsalimia.
又講錯咩？
Kwani tatizo nini? Jamaa akamnyoshia tu kidole. Wewe, nakwambia wewe. Jamaa kasha mind. Wewe basi haya nimekosea. Lakini sasa mimi sikumaanisha kusema vile. Kwa nini unakuwa hivyo? Mimi sitaki kuachana na wewe.
我冇，
Bana usikasirike.
而且嗰個周雨晴都講咗，
Au labda pengine dada amekuambia vitu vingine kaongezea chumvi. Mwambia mimi nishakwambia unajua.
我會同你分手，唔係因為
Mimi naachana na wewe sio kwa sababu yake. Kwa nini huwezi kunielewa?
咁係為咗
Sasa jamani baby, kwa nini unaachana na mimi? Yani kwa nini unaniacha?
我哋以前喺一齊，的確係好開心。
Wewe unajua kabisa mimi na wewe tulikuwa tuko tu vizuri siku za nyuma. Si unaelewa kila kitu.
諗我哋之間，
Sasa mimi nimekuwa nikifikiria sana mara kwa mara kuhusiana na sisi.
我唔知點講。
Sijui hata nisemeje yani. Sitaki hata kuongea. Kwa hiyo unipendi. Mtoto wa kike anataka kuliangalia, macho yanataka kutoka machozi. Kwa nini sasa unasema kwamba unajisikia sijui kama umenikinai?
點解？
Ina maana mimi sijui kukatika.
我唔夠
Niambie basi, au tatizo nini?
佢咁靚。
Umenikuta nanuka jasho. Ai, binti anajaribu kutafuta sababu ni ipi. Kama ni kunyoa niambie nitanyoa.
你喺度講啲乜？
Wewe unaongea vitu gani wewe? Nani amekwambia habari za kunyoa hapa? Binti, sasa kwa nini ambacho unanifanya mpaka mimi unaniacha? Ingekuwa hujui kupika ningekwambia hujui kupika.
點解我唔再愛？
Lakini nataka kukueleza kwamba mimi nina maana yangu mwenyewe tu, nina sababu zangu. Sasa ogopa mtu naye anakuacha ana sababu zake. Labda pengine sasa jamaa anajaribu kumuelezea. Kwambia mimi nataka nikwambie kila kitu nafanya kwa sababu yako wewe.
我 感覺。
Lakini hujawahi kufanya moyo wangu ukajisikia tu furaha. Sasa jamaa amemchana. Kwa hiyo basi nakuomba utaniwia radhi sana. Sasa mtoto wa kike maskini ya Mungu alikuwa ameshajiwekea kwamba huyo ndo mwanaume wake, hajawahi kufikiria hata siku moja kwamba watakujaga waachane, na anampenda sana jamaa yake. Sasa anapopata picha kama hii inajitokeza tu kirahisi rahisi kwamba jamaa anamuacha mchana kweupe design ile. By the way, haikuwa mchana. Ilikuwa ni usiku, ameachwa tu vile vile usiku. Hiyo inauma kidogo. Sasa tunahamia kule bwenini. Unajua tena maisha ya bwenini. Mtazamaji, kwa hiyo tunahamia bwenini. Tunampata binti akiwa basi yuko kitandani akijisomea somea. Unajuaga zile staili za wanafunzi kujisomea staili hii. Sasa simu imeita muda mrefu sana. Lakini inaonekana namba ya simu inayoita pale binti anaifahamu. Kwa hiyo akawa hataki tu kupokea ile simu. Anajua hapa sasa itakuwa ni mambo ya kusumbuana. Basi kidogo, pamoja na kwamba amekataa kabisa kupokea ile simu, akaanza kusikia mlango pale unagongwa. Ikabidi basi ajiongeze kama anaenda kufungua ili apate kujua kwamba atawezaje basi kuanzisha mazungumzo na yule mtu. Anafika pale anamkuta ni Kaka Bai, alikuwa amekuja kumuona na alikuwa ndo anasepa zake baada ya kuona mlango haufunguliwi. Kaka Bai naye hodari anaenda huko chuoni anawafuata wanafunzi hivyo kama hivyo kwenye hostel. Anajitafuta hivi. Kijana huko alipiga simu mpaka basi Yanfei. Jaribu kweli kweli kupiga simu. Zamani hizo walikuwa wakitumia zile simu za Sony Ericsson. Lakini jamaa alikaa akakumbuka wakati binti alipo scratch gari lile na alipomwomba radhi, lakini akimtaka bwana mkubwa hapa naye awaombe radhi. Lakini vile alivyomwambia tu kwamba ongea na girlfriend wako awe ni mtu ambaye anajua kuheshimu watu wengine. Ili kusudi naye aweze kuheshimiwa. Inaonekana kijana hawa ndo wana aina ya wanawake ambao yeye anatamani, watu ambao basi wanajielewa. Alijaribu kutafakari vitu vingi wakati binti akimwambia mambo kadha wa kadha, na kwa namna moja au nyingine hii kitu ilimfanya atamani sana kuwa katika hali ya kimapenzi na huyu binti Eugene. Sasa swali tunalojiuliza, je, vipi ataweza kufanikiwa au itakuwa namna gani? Unaweza kuona Baadaye basi Kaka Bai aliamua kwenda kuzungumza na binti, akamwambia vipi mama anaendeleaje?
你媽媽
佢寫過一封信俾我，日都會食醫生開嘅。
Aliniandikia barua akasema kwamba atakuwa akimeza dawa zake kila wakati kama kawaida.
唔使太擔心。
Usiwe na wasiwasi.
根據我嘅經驗，
Kwa jinsi uzoefu wangu unavyonionyesha, ule ni ugonjwa ambao unaweza ukapona tu.
冇咩 問題。
Atakuwa tu sawa, wala usijali.
我今日嚟
Nilikuwa nimekuja leo kukwambia tu kwa heri.
再見嘅。
Mimi nakwambia mimi kesho naondoka naenda Beijing. Nilikuwa natamani tu angalau nipate nafasi ya kukutana na wewe kidogo tuweze kuzungumza kama hivyo ambavyo unaniona, ili kusudi basi labda pengine iwe ndio nafasi yangu ya mwisho kuonana na wewe. Binti alitafakari maneno ambayo basi bwana mkubwa Kaka Bai amemueleza. Mwambie basi nashukuru kwa kila kitu na pia unisamehe kwa yale yalijitokeza mara ya mwisho. Kusema ukweli hata mimi bado nikiyafikiria na kuyawaza yananifanya nikae katika hali kidogo ya mawazo. Kumwambia hivyo nakumbuka wakati tulipokuwa wadogo, nakumbuka. Sasa anamkumbushia vitu vya utoto, namwambia yani wewe mara zote kuna namna tu utafanya kitu, labda lazima utasave hela yako ili uje uninunulie tu kama ni soda. Unakumbuka mara ya mwisho tulikuwaga tu peke yetu, kuna mahali tukaenda. Sasa hata leo unaona kabisa wana ile kitu ambayo ya utotoni. Ile ni glasi moja tu ya soda ya Coca-Cola, wameweka mirija miwili, wanashare hiyo soda pamoja. Wakaanza kukumbushana. Nakumbuka yule mshikaji wangu anaitwa Shao Shao. Yaani yule alikuwa mkorofi, mara akipigana huko basi wewe ulikuwa unatusaidia, unatuamulia. Yaani sijawahi kusahau eti mpaka leo. Hivi unajua kama yani kila mara napokumbuka vitu kama hivyo na nyakati kama zile, yani nikikumbuka kusema ukweli utoto wangu, yani nasemaga tu jamani, sijui mimi ni Mungu tu kanifikisha hapa. Binti anajimaliza kweli kweli yani. Haya, wakati basi hayo yakiendelea, mtazamaji, nikwambie tu kwamba episode inayofuata ya 6 itafika hivi punde. Hakikisha haukai mbali, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebofya notification bell. Burudani inaendelea.